Drama za Julian Alvarez kwenda Barcelona zimefika mwisho kwa sababu ATLETICO Madrid wametoa official statement, kauli ya mwisho kuhusiana na Julian Alvarez kwenda Barcelona. Bodi ya wakurugenzi ya ATLETICO Madrid imefanya uamuzi wa pamoja na kusimamia msimamo wao kwamba hawatamuuza Julian Alvarez kwenda Barcelona. Wanadai kwamba Barcelona haikufuata misingi ya kimaadili na kitaalamu, professionally, kuhusiana na swala la soka upande wa usajili. Kwa hiyo ndo maana hakutakuwa na mazungumzo yoyote yatakayoendelea baina yao. Kwa hiyo hiyo ndo kauli yao ya mwisho. Hali ya mchezaji Julian Alvarez hayupo happy, tunafahamu kwamba amenuna, ni ya train hatokei. Kwa hiyo wao wako tayari kumsubiri, ni wa kwao, ni mali yao mpaka atakapokuwa sawa. So mpaka 2030 bro, miaka ni mingi. Huyu mchizi kweli yupo jela, lakini jela ya kujitakia. Barcelona ndio alimfuata wakamapproach kabla ya kwenda kule. Ndio hicho kitu ambacho ATLETICO Madrid wanasimamia, wanasema kwamba kufuata protocols. So kiukweli Julian Alvarez una wakati mgumu. Wako tayari kukuuza klabu yoyote, lakini sio Barcelona. Sijui kitu gani ambacho kilitokea behind the scene, lakini hii inaonekana kabisa ni kuna serious matters ziko behind the scene zinaendelea kati ya ATLETICO na Barcelona.